Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yale yanayojiri katika uga wa kimataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kwamba suluhisho la kudumu la mgogoro wa Israel na Palestina lazima lijikite katika kuundwa kwa taifa huru la Palestina, akisema ndiyo njia pekee ya kupunguza miongo kadhaa ya machafuko na umwagaji damu katika eneo la Mashariki ya Kati. Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo cha India Today, Putin alieleza kuwa mgogoro wa Palestina ni tatizo gumu sana ambalo haliwezi kumalizwa kwa miezi michache au kwa kubonyeza kitufe, bali linahitaji uamuzi wa kisiasa na utekelezaji wa maazimio ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwepo kwa miaka mingi. Putin alisema kuwa msimamo wa Urusi umeendelea kuwa ule ule kwamba njia pekee ya haki na endelevu ya kumaliza mgogoro huo ni kutekeleza mpango wa mataifa mawili ambapo Wapalestina wataweza kupata uhuru na kujitawala. Njia pekee ya kutatua suala la Palestina ni kutekeleza kile ambacho Umoja wa Mataifa umeamua kwa miaka mingi, kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina, Vladimir Putin alisema alipokuwa kwenye mahojiano na India Today. Aidha, Putin alionya kuwa dunia isitarajie mabadiliko ya haraka, akisisitiza kuwa maoni ya kimataifa yanatakiwa kushirikiana ili kufikia makubaliano ya kisiasa. Alisema mgogoro wa Gaza unahitaji uvumilivu, majadiliano na mapenzi ya dhati kwa pande zote, si hatua za kijeshi au shinikizo la muda mfupi. Kwa mujibu wa rais huyo, Urusi itaendelea kushirikiana na mataifa ya Kiarabu, Umoja wa Mataifa na wahusika wote muhimu ili kutafuta njia ya kuanzisha mfumo wa utawala utakaowezesha Wapalestina kuwa na sauti kamili katika mustakabali wao. Katika mahojiano hayo, Putin pia aliwapongeza baadhi ya mataifa ya Kiarabu kwa kuendelea kuisaidia Palestina, akisema kuwa kila nchi ina mchango wake wa kipekee, iwe ni kupitia diplomasia, misaada au ushawishi wa kimataifa. Kauli hii ya Putin inakuja wakati ambapo dunia inashuhudia ongezeko la ghasia na machafuko katika ukanda wa Gaza, huku juhudi za kimataifa za upatanishi zikiwa bado hazijazaa matunda. Msimamo wake unalingana na sera ya muda mrefu ya Urusi ya kuunga mkono haki ya Wapalestina na kuwa na taifa lao kama sehemu ya mpango wa amani unaotambuliwa kimataifa. Kwa muktadha wa kawaida, kauli ya Rais Vladimir Putin kuwa suluhisho la kudumu la mgogoro wa Israel na Palestina ni kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina si tamko la kawaida, bali ni ujumbe wenye uzito mkubwa katika siasa za kimataifa. Uchambuzi wake unaingia moja kwa moja katika mjadala mpana kuhusu mustakabali wa Mashariki ya Kati na nafasi ya mataifa makubwa katika mgogoro huu wa muda mrefu. Putin anaweka Urusi kama nafasi ya msimamizi wa diplomasia Mashariki ya Kati. Kauli hii inairejesha Urusi kwenye uwanja wa ushawishi wa Mashariki ya Kati, eneo ambalo siku zote karibuni limekuwa likitawaliwa zaidi na Marekani. Kwa kutamka kuwa taifa la Palestina ndiyo msingi wa suluhisho, Urusi inaonekana kujijengea nafasi kama vile mpatanishi mbadala wa Marekani, mshirika wa mataifa ya Kiarabu na nguvu ya pili inayoweza kufungua majadiliano mapya ya amani. Urusi siku zote imekuwa ikijionyesha kuwa inasimamia sheria za kimataifa, hususan maazimio ya Umoja wa Mataifa. Hapa Putin anatumia hoja hiyo kuipa Urusi uhalali wa kuzungumza juu ya mgogoro ambao kwa miaka mingi umegeuka kuwa uwanja wa nguvu za Magharibi. Lakini ni kuweka kipaumbele kwa two state solution ni ujumbe mkali kwa Marekani pamoja na Israel. Kwa kusema hadharani kuwa taifa la Palestina ni ufunguo wa suluhisho la matatizo yote, Putin anatoa ujumbe wa moja kwa moja kwa serikali ya Israel, serikali ya Marekani, Umoja wa Ulaya. Hii ni kwa sababu mataifa hayo sasa, hasa Marekani, yamekuwa yakionekana kupendelea zaidi usalama wa Israel kuliko haki ya Palestina kujitawala. Kauli ya Putin inaonyesha kuwa Urusi iko tayari kuongea kwa niaba ya Wapalestina katika majukwaa ya kimataifa na kwamba dunia haiwezi kupuuza haki ya Wapalestina kwa kisingizio cha usalama wa Israel pekee. Lakini pia kauli hii inakuja wakati dunia ina hofu ya vita kubwa zaidi Mashariki ya Kati, ambapo kutokana na machafuko ya Gaza, uvamizi wa kijeshi, vifo vya raia na kusambaratika kwa mfumo wa kibinadamu, swala la Palestina limefikia kiwango cha hatari zaidi katika miaka ya karibuni. Katika mazingira haya, kauli ya Vladimir Putin inakuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu inapunguza Mitizamo kuwa mgogoro unaweza kumalizwa kwa nguvu za kijeshi, inasisitiza suluhisho la kisiasa, lakini na inaonyesha kuwa bila Palestina kupata uhuru, amani haitakuwepo hata kwa Israel yenyewe. Putin pia anajiongezea nafasi mbele ya mataifa ya Kiarabu. Tangu kuzuka kwa vita vya Gaza, mamilioni ya watu kutoka mataifa ya Kiarabu na Kiislamu wamekuwa wakitaka kusitishwa kwa mashambulizi na utambuzi wa taifa la Palestina. Kauli ya Putin inawapa hisia kwamba Urusi inasimama upande wao katika suala la haki, jambo ambalo linaongeza ushawishi wa Urusi katika Saudi Arabia, Iran, Misri, Syria, Qatar, UAE, yaani Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria, Jordan na mataifa mengine ya Kiarabu. Urusi inajijenga kuwa mshirika anayesikiliza kilio cha mataifa haya, tofauti na Marekani ambayo mara nyingi imekuwa ikionekana kusimama upande wa Israel. Kwenye upande wa kisiasa, Putin anaimarisha taswira yake duniani. Katika kipindi ambapo Urusi inawekewa vikwazo kutokana na vita vya Ukraine, Rais Putin anatumia suala la Palestina kujijenga upya katika medani ya kidiplomasia. Kauli hii inamuweka kama kiongozi anayezungumza kuhusu haki za binadamu, lakini pia kiongozi ambaye ni mtetezi wa sheria za kimataifa, lakini pia ni kiongozi ambaye ni sauti mbadala dhidi ya kile anachokiita ubabe wa Magharibi. Hii ni sehemu ya mkakati mkubwa wa Urusi kuonyesha kuwa bado ni taifa lenye ushawishi mkubwa duniani. Kiuhalisia, Putin anakiri ukweli ambao mataifa mengi yamekuwa wakikwepa kusema, kwamba Putin anasema kwamba jambo ambalo mataifa mengi makubwa yamekuwa yakisita kulisema hadharani kwamba hakutakuwepo amani Mashariki ya Kati bila taifa huru la Palestina. Huu ndio ukweli ambao mataifa mengi yanajua, lakini si viongozi wote wanaothubutu kuusema waziwazi kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. Kauli hii inaweza kuathiri majadiliano ya baadaye ya amani. Kwa kutoa msimamo rasmi kwa ulimwengu, Urusi sasa itakuwa sehemu muhimu ya majadiliano yoyote ya amani yajayo, lakini mataifa ya Kiarabu yatatumia kauli hii kushinikiza msimamo wa kimataifa, lakini pia na hata Marekani italazimika kuzingatia zaidi suala la haki za Wapalestina katika mpango wowote wa baadaye. Kiujumla, kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuweza kueleza wazi kwamba taifa huru la Palestina ni lazima liundwe ili kukomesha mgogoro kati ya taifa la Israel pamoja na taifa la Palestina, basi uhuru unatakiwa uweze kuzingatiwa ili kuleta mustakabali wa amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, lakini vile vile kutengeneza uwiano mzuri wa mahusiano kati ya taifa la Israel na mataifa ya Kiarabu katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi basi jiunge nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.